Levo kaleta mtandaoni.
Wewe bado Pigwa unasema watu wagombania hela ulikuwepo? Watu walivyogombania hela wewe ulikuwepo?
Basi mpe pole hata Baba Levo.
Hayo ndio uliacha sasa. Yule mapua alopigwa ndio muulize ulipigwa kwa kiasi gani? Wewe unaona kagombania hela? Kuna vyanzo vya toka nyuma huko. Yule si ana mdomo au mjule ana mdomo?
Msanii wako Rayvanny alitajwa naye kuwepo.
Hamna mdogo wangu, si anaenda sehemu ya michezo wewe.
Bwana, kutokea kipande cha Azizi Automotive tuko na mtu mwenye mji wake kama anavyokuambia akitoka Mama Samia anafuata yeye Dotto Magari.
Mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Nipo na fundi mkuu kabisa Tanzania nzima, Azizi International, huyu hapa, bingwa ma BM, bingwa ma Discover, zunguka wilaya nzima sawa, au mkoa mzima wa Dar es Salaam, ni huyu tu mwaminifu sawa, au wengine kokorochi hatujui, lakini huyu ndio bingwa. Watu wanatoka mbalimbali, maserikalini, sekta mbalimbali, wanamletea magari na anaga tabia gari ya kukaaga siku 4 au siku 5. Ukija tu siku hiyo gari inachekiwa na mashine, unapewa maelekezo. Yaani hapa kwa Azizi ni maelekezo. Ukiona gari imekaa ujue tajiri mbabaishaji. Sawa? Kama tajiri kanyoka gari haiwezi kukaa. Kwa hiyo tukwambieni hivyo, si tumenyooka. Tuko Tandale wapi? Kwa tumbo wapi?
Kijitonyama kwa
Kijitonyama kwa Alimaua. Changamka, upepo wako huu vipi?
Kwa
Au una mkopo au unasimamia gereji si yako?
Ah,
Sasa mbona uchangamki? Au ndo mujako kwa kufilisi? Maana siku anachukua hela. Acha kumpa hela mujako, tabia mbaya. Unaona sasa kukatalia kuja unaniita mwenyewe star. Yule mshenzi, yule apokeleki.
Hivi Azizi, inakuwa inakupa ugumu labda sometimes unapokuwa una deal na Dotto, muda mwingine unakuwa una deal na Mwijaku, inakuwa inakupa ugumu wote?
Tamaa zake labda Mwijaku ana upepo, sasa Mwijaku ana upepo gani? Mimi ndo nimekuonyesha njia mpaka watu wanakupigia matajiri kutoka mikoani, kutoka wapi?
Hapa Dotto kwake.
Wapi Dodoma, wabunge wote wanakupigia.
Mimi mwenyewe nimekupa matajiri wangapi, Dotto?
Wanakuja kutoka wewe, mimi nipa tajiri gani bwana? Panki kama
Hivi Dotto, watu wanakutafutaga labda kuhitaji huduma za Azizi hapa labda?
Wengi sana. Mimi si ndo balozi natangaza, na mimi nikitangaza si mtoto wa mama Kizimkazi. Ina maana ni uaminifu, mimi ndo nampa uaminifu huyu. Bila mimi watu wasingeleta mali zao. Sasa mtu analeta gari ya milioni 300, huyu sehemu yake kaeka nini? Si uwanja wa mpira huu? Lakini mtu anamwamini, si kwa sababu yangu mimi, familia ya mama Kizimkazi.
Hivi ni
Angalia thamani ya BM, bei gani hii BM moja? Eh? Si ndio nyumba kwao za Moshi zisizouzika, maana Wachaga hauzagi nyumba, si ndio nyumba zao viota tu. Sasa kwani asinisamini mimi? Yaani ushobo zake tu anamuitaga yule jamaa kipara kama kibaraza cha kamari, hana shughuli yoyote. Sio unanielewa? Hana shughuli yoyote. Mimi ndo wa kwanza kuja hapa uwanja huu kwa Alimaua. Kakaangu Dotto, njoo unitangazie gereji yangu watu hivi. Na Wachaga wanavyonipenda mimi, kila Christmas wanaleta magari yao hapa. Sio Wachaga matajiri kutoka Mbezi. Kwani Mbezi hamna magereji ya maBM? Lakini watu wanapiga simu kwa upendo. Ina maana ni mwaminifu. Sawa, akikwambia kitu hichi kweli, kitu hichi kweli, tofauti na watu wengine. Sio unanielewa? Gereji ziko nyingi, hatukulazimishi. Sawa? Tena zingine hadi watu umesoma nao darasa la kwanza mpaka form 4 utajua wewe. Lakini tunaangalia uaminifu na uwaledi wa kazi, unafanyeje na kazi inakuaje. Sawa? Na gari linakaa siku ngapi kwa fundi? Sawa? Kinaweza kaa kitu cha milioni 6, lakini fundi anakuambia ukweli. Bwana, gari lako kitu chake kiko hivi. Sawa? Lakini hapa si sehemu ya kuweka magari CCM. Kama una uwezo tajiri nakupa siku 2. Ndio fundi mkweli. Sio tajiri kitu cha milioni 6, haya tajiri naye anakupa kichogo, kwa heri. Nitakuja kesho. Umpi maelekezo, umwiti, umpi ushauri. Bwana, kama imeshindikana kaliweke hata kwako ulioneone leo isikuume. Sio unanielewa? Sio uliweke hapa. Hapa si CCM. Unanisikiliza?
Azizi, umefanya kazi na Mwijaku na Dotto. Yupi ambaye upepo wake ulikuwa mkubwa, wateja wengi baada ya kufanyia kazi yako?
Ah, hapa niko na Dotto bana. Ukileta competition
Unauliza upepo wa nani unaleta wateja? Mimi hapa. Achana naye huyo.
Dotto.
Sawa, Dotto, wateja
Hapa simu yangu na watu kama wanne wanauliza gereji rafiki yako iko wapi?
Bado kumbe wateja wanakuulizia
sana. Si mkweli na magari yanapona. Si unanielewa? Ukimuona mtu unaenda gerejini kwake kutengeneza gari lako, kitu cha matatizo cha milioni 2 anakuambia liache hapa mzee. Huyo si fundi. Huyo mjanja mjanja. Yaani mtu mwenye uweledi wa kazi anakuambia tu mshua, gari lako ni la hela nyingi. Hapa kwangu utavozidi kuliweka utanitia stress, nitaona hela inakuja sasa hivi inakuja sasa, nitazidi kukopa nje vitu vya watu. Kakae nalo nyumbani kwako. Ukishapata hela yako lete gereji. Ndio fundi anaotakiwa yuko hivyo.
Hivi Dotto, kati ya wale zile tabia ambazo unasemaga upende mtu aje kununua gari na fundi, Azizi ni fundi sahihi, anaweza kaja na mtu kuja kukagua gari ikiwa mpya wakati uvile ambavyo unakataga?
Huyu nampa ruhusa kwa sababu yuko kote kote, hayuko sehemu moja. Huyu ana njaa. Kuna ule fundi akija unamuona kabisa shati lake, unajua huyu ana njaa. Yaani shati lake tu na vitu alivyovaa unajua kabisa hapa kuna longolongo. Na kuna mtu fundi akija tu. Hasa gari mpya unakagua nini kwanza? Ina maana wewe mzungu alopandisha kwenye meli TBS yake uiamini? Eh?
Kwa hiyo fundi mkweli akija tu anakuambia bwana, samahani tajiri, umenileta hapa usinigombanishe nao wafanya biashara. Hii gari ni mpya. Sawa. Kwa hiyo hapa hakuna chochote cha kuangalia, ni kumwaga oili basi, wape pesa, ingiza benki, chukua gari yako. Lakini kuna fundi mshamba, eti gari mpya imetoka bandarini, anafungua boneti, anabongoa chini namna hii kama anapiga miruzi. Ah, we vipi bro? Hii gari imetoka Ulaya, unaanza kubongoa bongoa chini kuweka vipi bro? Tuelewe jamii gani? Umekuja kukagua gari au una staili zako? Hey!
Bwana Dotto, nikupe hongera mwanangu, nimeona umemkabidhi Bi Aisha zawadi ya gari.
Nimempa mke wangu gari ya ST mpya. Nilikuwa na vizalau vibunju, kumbe vina faida.
IST zile.
Vinaokoa maisha.
Vinaokoa maisha.
Jamani, sasa hivi mje ST ninazo, nimeagiza Japani. Vinaokoa maisha bwana.
Na ndo gari yako ya kwanza kumpa Bi Aisha.
Bi Aisha nimempa mtu wangu, ubavu wangu nimempa.
Ilikuwa zawadi ya Valentine au ilikuwa ni zawadi gani labda ilikuwa
Mimi kwa sababu ni Mzalamu, sina yale mambo ya mjini mjini. Valentini kila siku ipo. Unavyoamka na hela ni Valentini tu. Sawa? Sema binadamu hawana shughuli za kufanya. Sawa? Kwa mtu mwenye shughuli ya kufanya hawezi kusherehekea Valentini. Valentini kila siku ipo tu. Sawa? Tena Valentini wengine wangekuwa sio wanasherehekea mke na mume. Mama alokuzaa ndio unamfanyia Valentini.
kama Jux alivyofanya, alivyomsherehekea na mama yake.
Yani Jux na sio wapongezwe na apigiwe makofi mdogo wangu. Yeye ndo katoa mfano, mumuige Jux. Yani Valentini mfanyie mtu alokuzaa kukuleta duniani, si mke na mume. Acheni ushamba nyinyi. Mna ujinga ujinga kichwani, mnapeleka sana dunia mbio. Valentini mtu alokuzaa, mama nashukuru umenileta duniani mpaka imefika tarehe hii, zawadi yako hii. Na si zawadi ujipange, ujiumize kichwa, una kitu uwezo nacho, una feki maisha, mpelekee hata pela tu, kangue tunda mpelekee. Zawadi. Unahamisha imani ya upendo.
Sawa, umeongelea Jux
Kuna watu hii Valentini ya mwaka huu mmeleta uongo, mmefeki sana maisha. Magari ya uongo, mnabambikiza vitu, unamwita mtu unaweka gari maua. Haya, analo leo. Mwenyewe wote mnawapa watu magari, tunaomba tuyaone leo. Usigeuke nyuma, tunaomba tuyaone. Kichogo kama mtu fudenke. Kwendeni wa shamba nyinyi. Mnapeleka dunia mbio, mnafeki maisha. Nyinyi ndio mnawasumbua watu kucheza vikoba.
yote.
Mnaongopea baadaye wanaanza kwenda mbio. Haya, wale mnawapa Valentini magari, tunaomba tuyaone ya kweli. Cheni wa shamba nyinyi, mashikio kama swala.
Harmonize kampa mama mkwe wake gari aina kama hapo.
Sawa, Faraja kweli kampa.
Ndio.
Si msanii mkubwa na hela. Sasa atashinda kumpa gari. Kama akiimba tu nyimbo moja akichukuliwa milioni 200 300, gari kwani bei gani? Kama mimi Dotto Magari mpiga kelele mitandaoni, nimemnunulia mke wangu Bi Aisha kibunju. Maana mimi naita kibunju. IST.
Hivi mara kwanza ulikuwa unazichukia ST kwa sababu gani tena?
Nazichukia kwa sababu gari za unafiki zinabeba wambea, zinaweza kupitia hata na mke wako hapo usijue. Yaani vigari visinichi.
Sasa wewe kumnunulia Bi Aisha huoni matatizo hapo ndugu yangu?
Hakuna matatizo yote, si visinichi nione usinichi wake vitansinichi. Sawa, vikinsinichi nachoma moto na kiuza. Sijui unanielewa? Nikikiona tu kinanisinichi na kiuza na kichoma moto.
Labda mtu anajiuliza kwa nini ukununua labda gari la kifahari kidogo, umenunua kuna ya ST.
Siwezi kufeki maisha. Nguvu yangu imeishia pale Dotto Magari.
Hao wananunua magari ya kifahari wana fake maisha Dotto.
Nguvu zao zipo kubwa. Usimwambie mtu ana feki. Kuna wengine ndo wana feki. Kwa hiyo mimi siwezi, mimi simfai biashara na magari kibao kifahari. Si ama range nabadilisha. Mbona sijafeki maisha? Ndio uwezo wangu wa kibunju. Lakini kuna mwingine ana feki maisha.
Yaani
Oh, mke wangu nimemnunulia range, yeye mwenyewe hata range hajai kuendesha. Wema gani uliokuwa nao? Asumfanyie wema mama yako aliyokuleta duniani, umfanyie wema mwenzio unaolala naye.
Dotto ukiongelea mambo ya kufake maisha inanipa picha nyingine hapa.
Wengi wanafeki maisha, tusiwataje tu hapa, tuko kwenye media. Sawa.
Hivi inakupa picha gani wasanii wanavyogombania pesa za milioni 10, thamani ya milioni 10 au kiwango cha milioni 10 tu, size milioni 10 inakupa picha gani?
Samahani, usinigombanishe na watu. Sawa, usinigombanishe na watu. Hata wewe nikidondosha buku unaligombania na waandishi wa habari wenzio.
Sasa si mimi sina changu, wasanii wakubwa wa brand.
Usinigombanishe. Hela haina mwenyewe. Sawa. Hata huyu anarudisha Discover nyuma one dola 100 akwambii na tajiri ukanunua milioni 100. Hela haina mwenyewe. Mwenye moyo huo ni wachache. Umedondosha laki hapa, kakwambia, ah, huyo mtu nenda kamswalie.
Kwa hiyo Harmonize kugombania ile milioni fulani na Baba Levo kule.
Samahani bwana, usinigombanishe na watu. Wewe ulikuwepo.
Si Baba Levo kaleta mtandaoni.
Wewe bado usema alopigwa unasema watu wagombania hela ulikuwepo. Watu walivyogombania hela wewe ulikuwepo.
Basi mpe pole hata Baba Levo.
Hayo ndio uliacha sasa. Yule mapua alopigwa ndio muulize ulipigwa kwa kiasi gani? Wewe unaona kagombania hela. Kuna vyanzo vya toka nyuma huko. Yule sana mdomo au mjula na mdomo.
Na msanii wako Rayvanny alitajwa naye kuwepo.
Hamna mdogo wangu, si anaenda sehemu ya michezo wewe. Si kama hapa gereji mtu anaweza akapita kwenye nimsalimia Azizi, ikatokea Songo Mbinde. Sasa si vitu vya kawaida. Rayvanny hana shida, ile sehemu ya michezo kidegeruka, ile sehemu ya kidegeruka, chapa samaki kichwa. Kwa sometimes unaweza ukafresh mind tu. Unaona Uswahilini hakuna mpango wote, ngoja Nikamalize milioni. Vitu vya kawaida, wale wasanii wakubwa.
Neno la ushauri kwa Mapua ambaye unamwita yeye Baba Levo.
Aendelee kupigwa, ndio ushauri wangu. Na hapo bado ashukuru, kwa namvunja mbavu, cutting kifua, kidevu. Sasa tunamvunja taya aweke maneno yake kama TANESCO yale.
Bwana Dotto, unajua nimefurahi sana kuona ukaribu wako na TID, mzee wa Rioba.
Hamna mdogo wangu, wote si watoto wa mtaani bwana. Alikosea kajirudi. Brother, nilikosea, maisha yanaendelea. Sawa.
Unataka kusema kwamba TID alikufuata na kukuambia bwana tuelewane TID?
Hayo ndio maneno hayatakiwi kwenye mitandao, hamna alomfuata mwenzie. Tulikutana wote si chiko njiani. Akiamka kwao ananiona ofisini kwangu. Basi brother Aisha, tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Basi maisha yanaendelea.
Kwani mlikuwa mnagombana nini Dotto ambacho mlikuwa mko sawa?
Sijui bwana, usiniulize vitu bwana, nitavunja maiki zenu. Wewe sogea. Tokeni. Hamna akili.
Basi sawa, kwa kumalizia, mteja ambaye anaangalia sasa hivi huenda ni ana gari lake aina ya umeme.
Tajiri kwa heri bwana, unaona matajiri wale.
Ndio.
Katoka kutengeneza Discover lake kwa Azizi. Umeamini kama Azizi mwaminifu?
Bwana.
Watumishi wa umma wale. Good night tajiri, see you.
Bwana, kwa mteja ambaye anaangalia mwenye gari lake la umeme, akija kwa Azizi atapata huduma gani na huduma gani?
Anapata huduma faster, ndio maana akaitwa Azizi Umeme. Azizi ana mafundi wa injini, ana mafundi wa gearbox, ana mafundi wa kila kitu, umeme, diagnosis, sawa. Ana mafundi wengi Azizi, na ndio maana ana jina kubwa sasa hivi. Hapa Tandale kwa Maua ni yeye anaongoza kwa ufundi bora na uaminifu. Na huyu ndo kapewa dhamana kubwa kwenye nchi ya kutengeneza ma DM, ma Discover. Si unaona tajiri gari alijalala kaondoka, lakini una fundi mwingine anakuambia kesho hilo, kesho hilo, ili akalale akolome ote ndoto.
Bwana, gari la Zailisa umemshauri bosi wako Bugatti au analipitisha kwa Azizi hapa?
Limeharibika, umelisikia sasa bovu mpaka lipitishwa kwa Azizi.
Si magari mapya sometime anakuja kwa garage kwa fundi kwa sawa.
Magari mapya bovu. Gari tangu inunuliwe ishachekiwa ile ya Zailisa, inatembea gari kawaida.
Tulishaifanya service.
Hivi ukija kwa Azizi garage kwa kutana na gari plate number hii, hiyo inakuwaje?
Kawaida tu, si gari lazima lichekiwe. Wewe mbona uko vizuri unaenda kuchekiwa kila siku? Utashangaa gari. Gari linatoka Ulaya lisichekiwe kwa nini? Limepanda meli, limetembea. Lazima hapa lichekiwe, limwage oili. Kwa hiyo Azizi yeye atengenezi magari mabovu, ni magari ya service tu. Diagnosis, mambo ya umeme, basi. Hapo umeona gari bovu hapa kwa Azizi sio limefunga. Vitu vidogo vidogo vya kawaida kwenye magari. Gari nayo inaweza ikawa mpya imetoka Ulaya na ikaharibika injini. Sawa? Huwezi jua yule mzungu alilitumiaje. Sawa? Kwa hivyo vitu vipo siku moja moja vipo. Kwa sababu unaweza kuleta gari 50, gari 5 ukazikuta zina tatizo. Hivyo vitu vya kawaida. Anaotengeneza ni binadamu kama wewe, ana kichogo kama wewe.
Dotto, juzi juzi nimepita kwenye page yako bwana, nimekutana na clip unatoka nyumbani kwako kwenye apartment fulani kali. Kipande kipi kipale?
Nyumbani kwangu pale, nyumbani mimi sina mambo hayo ya kishamba, sio nijisifie. Sawa? Nimepanga pale. Kwetu pale nalala nyumba yangu ya ulisi, nikichoka naenda pale nikopanga, maisha yanaendelea.
Kwenye apartment.
Mimi sitaki apartment, nyumba yangu ya chini umeiona. Sema ni mpya. Si unajua watu waliongea sana. Nimechukua nyumba mpya, mimi ndo wa kwanza kuingia. Sawa?
Wewe hujajitambulisha labda?
Kawaida waandishi wa habari, sina haraka na dunia, mi bado. Sawa? Mi bado. Ukiona wenzetu wanaonyesha majumba haya, Mungu ndo kawajalia waonyeshe majumba yao. Huwezi jua majumba wameyapata kwa kazi gani. Kuna mambo mengi. Wewe mbona una mwenzio anayo? Kwani usiogope?
Nyumba yako ina space, lakini ina space?
Kwani isiwe nao place? Kuna magari yanalala magari yangu, au hujui kama mimi nina magari mangapi?
Umezingatia space?
Ipo na maji hayajai ngo. Maana wewe unasema space kwa sababu ya maji. Maji hayajai ngo, labda kule Kigamboni.
Unasema?
Labda Kigamboni kwangu mimi maji njoo hata ipige mvua mawe. Mimi ndo wa kwanza kupiga simu. Uko wapi nije?
Bwana.
Tuombe Mungu leo mvua ije, nani ataanza kumpigia mwenzie simu? Uko wapi nije?
Lini unatukaribisha nyumbani kwako Dotto?
Hilo ndo mloliacha. Siku mbili nitakuiteni waandishi wa habari wote, waambea wote mje pale. Sawa, wote mje. Ili yule mtu wa miruzi mumjibu. Sawa.
Yule mtu wa miruzi kwani kufanya nini? Maana naona siku hizi unaendesha range na wewe Dotto.
Sasa mimi muuzaji, mimi ndo nina siri zao wale. Hata ile range inaendesha watu wengi wameshanifuata. Nikikuonyesha DM unaweza ukalia. Wengine wananiahidi vitu vingi, niachie tu, sio kesho mpaka kesho kutwa, sio nina shughuli yangu. Hey! Yaani ustatu na changamoto hizi, mimi sisemagi kwa sababu mimi ni brandi. Na mimi mtoto wa mjini siwezi kuongea mteja. Yes.
Yaani kwamba watu wanakuomba bwana niazime gari nioshe.
Wengi wanalitaka wengi. Si nao manne, tuna mekundu mawili, meupe matatu, hayo hapo. Yapo pale ofisini. Jeusi, rangi ya mganga zote tunazo. Na ndio magari yanayotamba mjini.
Inasemekana DJB mzee wa miruzi yale magari mengine sio ya kwake pale ambayo wewe unayauza.
Mimi sitaki kujua maisha ya watu. Wewe jua hivyo. Si mbona tukiendesha tupige miruzi hatuvui mashati.
Ni kama unamkomesha hivi.
Ala simkomeshi.
Umekuja mpinzani wake.
Yeye ndo kutu akikaa. Makelele mjini, mashati, miruzi. Sisi tukiona ndo kwanza tunauliza sigara gani imeisha, Embassy Sports, maisha yanaendelea.
Unamshauri nini DJ wa miruzi?
Siwezi kumshauri aendelee na miruzi yake tu, labda huwezi jua ndege wakaja siku yote.
Eh bwana, weekend ndo hii, mje kwa Azizi International, bingwa huyu hapa. Huyu ndo kabali yenu wa magari ya mzungu Ujerumani, huyu hapa. Una Ford Ranger lako, una BM yako, una Discover yako, namba za simu hizi hapo chini, Azizi International. Ogopa matapeli, uaminifu wa kutosha, huyu hapa. Chochote piga namba ya simu. Masaa 24 usiku wa manane, vijana wapo hapa. Hawa wako kwa ajili yenu tu, matajiri wenye magari ya mzungu ya kifahari. Hawa hata usiku wa manane wanakurupuka, wanakuja kulichukua gari lako lilipoleta tatizo. Kwa Azizi International Umeme tunapatikana barabara kwa Alimaua. Azizi uko wapi?
Hebu ongea naye kwanza tajiri.
Unaambiaje wateja maneno mawili matatu?
Na nawakaribisha wafike tu kwa maana tuna nawakaribisha kwa wingi hapa, tuna huduma za kutosha.
Changamka, usiongee kama kibogoyo. We vipi? Wewe karibuni una wafanyakazi 60, ni ajira hiyo. Hapo upigiwe makofi. Ndio mama anasemaga toa ajira kwa vijana. Hii yote ajira, hao wote wana familia zao. Huyu mwenye kipara akosi familia kubwa tu. Kwani watu wasikuheshimu? Hao wote wanarudi kwa wake zao jioni, wanaulizwa una bei gani, wananunua ving'amuzi, sawa, wananunua umeme.
Kweli.
Watoto wanawakimbilia. Kwa hiyo lazima uheshimike. Hao watu wanakuangalia wewe vikombe vya uji kama wako msibani. Unaambiaje wateja wako?
Na nawakaribisha tuwafike, ni Kijitonyama kwa Alimaua. Ya, tunapatikana Kijitonyama kwa Alimaua na tunapatikana kwenye mitandao kama Azizi Automotive Garage.
Sasa. Sasa
Karibuni sana kama una Discovery, una BMW, una Mercedes, una Land Rover, wewe tu brother. Karibu sana.
jamani, upo wenu ndio ujio wetu. Mteja kwetu ni wa thamani, mteja kwetu mfalme. Weekend ndio hii, matajiri mpate kupumzika, magari yawe mazuri, service yoyote unayojisikia wewe, fika kwa Azizi. Hatukulazimishi, wengi uliosoma nao, wengi mnaojuana kitaani huko, wengi mnajuana maofisini, mnapeana apartment, sio wenyewe contract, utajua wewe connection. Azizi yupo kwa ajili yenu.